Ndugu zanguni wapendwa, asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi pia ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye kulingana na utangulizi uliotolewa na rais wa mkoa tumetoka sehemu mbalimbali. Tumetoka mkoa wa Morogoro, tumetoka mkoa wa Singida, tumetoka mkoa wa Dodoma na nchi jirani ambazo tunasaidiana kwa pamoja na jumuiya ya Tanzania, yani Burundi, Malawi na Msumbiji. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu ya kwamba watu kutoka katika sehemu hizi tumeweza kukutana mahali pamoja. Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Pili, ninataka niwakaribishe kwenye semina, kwenye jambo ambalo limetuleta hapa, ambayo madhumuni yake ni kutaka kuelimishana, kueleweshana, kukumbushana juu ya wajibu wetu kama viongozi. Takriban wote tuliohudhuria hapa ni viongozi, na ukishaitwa kiongozi, maana yake ni kwamba unajua njia, unaelewa, unaweza ukaonyesha mfano na kadhalika. Vitu hivyo vyote ni muhali, havitawezekana kama mwenyewe kiongozi hajui. Huwezi kuongoza kama hujui. Kwa hiyo viongozi ni lazima wajue, ndio wanastahili kuwa viongozi, na kama hawajui, huna haki ya kumlaumu mtu ambaye hajui. Unayo haki ya kumweleza nini afanye ili aweze kutekeleza yale majukumu ambayo yamesababisha wewe au ninyi mumchague. Waila watu wakishachaguliwa kuwa viongozi, kuwa rais wa tawi ambao tupo hapa, kuwa katibu wa tawi na makatibu wa aina mbalimbali.